Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na H Baba.
H Baba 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 H Baba. H Baba mtoto wa Mwanza.
Baba mtoto wa Mwanza bwana. Kuna kipindi ambapo H Baba alipotea hadi watu wakaanza kusema amejitoa Konde Gang, eh? Unakumbuka hicho kipindi?
Kwenye kuonekana onekana pale nini maruti sana.
Yani kuonekana anawasemea tena.
Harakati zingine unajua sometimes akiwa H Baba akiwa free naona ndo aga anaongelea ongelea sana haya mambo ya harakati ya muziki nini, lakini mara nyingi akiwa na mishe zake sidhani tena huwa sionagi.
Unaweza kukuta H Baba ni bosi wa watu fulani anali.
Yeah, ameajiri watu yeah, kabisa, kawaida kabisa hiyo issue hiyo. Kwa hiyo unaweza ukamwona tu mtu anapiga poyo anaongea sana, lakini kwa sababu mshikaji ana kitu. Kumbe kule kuna watu ambao wanamtegemea bosi, bosi kuna issue imesimama hivi, bosi imekaje hivi, unajua zile. Kwa hiyo naye ana mishe zake ambazo anafanya, anaingiza pesa. Kwa sababu yeye anaishije? Kwa hiyo ukijua kwamba kama anatakiwa ale kila siku avae kama anole pea tano za viatu kila siku na show apigi, kwa maana yake ana mishe zingine ambazo zinamuingizia pesa.
Kama pea tano.
Kwa siku. Sasa yeye ndio viatu vyake ambavyo anavyonunua kwa siku akiwa Mwanza. Pea tano kwa kasoro tu Jumamosi na Jumapili. Zile siku kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa pia tano tano. Kwa wiki anachukua pea zake saa 25 anatulia pembeni. Maisha yanaendelea kama kawaida.
Da. H Baba bwana, naona bado anazidi kuzungumzia kuhusiana na issue ya Diamond.
Yep.
Anasema Diamond bwana ameamua kutumia nguvu sana kuweza kupoteza skendo ya yeye kumfanyia roho mbaya Hanstone.
Okay. Mara na show yake kubuma kule Marekani, kwa hiyo anabidi atumie njia nyingine ili aweze kutrend. Anatafuta kitu kingine cha kuweza kuongelewa ili aweze kuzima kitu ambacho kilichopo.
Hivi Hanstone hadi sasa mwanangu haijajulikana eh?
Stone asili hayupo. Nimeona siku pia kuna, lakini sijasikiliza. Ni kama vile kafunguka na yeye kuhusiana na swala la Hanstone vitu kama vile. Na kichwa cha habari nimesoma inasema kwamba Hanstone hajawahi kuwa, amesema hajawahi kuwa WCB.
Yeah, of course, yeah.
Kwamba hajawahi kuwa WCB.
Na ndivyo ilivyo.
Kwa sababu mlikuwa mnamuona tuje kama alikuwa anakupiga picha pale, kwa sababu ni siri ya kambi ile, ni siri yao kwamba hajawahi kuwa pale.
Lakini alikuwa ni kijana ambaye anaangaziwa.
Maana yake alikuwa pale ila chini sio kama ameshatambulishwa. Yaani kwa sababu kuwa WCB tayari ni mtu ambaye ameshatambulishwa kama Zuchu. Kwa hata Zuchu alikuwa pale kipindi kile labda hajatambulishwa, alikuwa sio mwanafamilia ile ya WCB, alikuwa tu pale, niko pale, niko hapa lakini sijatambulishwa.
Alikuwa sio mwana WCB.
Kwa hiyo alikuwa pale, kwa hiyo kupiga picha na Diamond sio sababu ya kwamba alikuwa amesainiwa Wasafi pale tayari, hapana. Kwa hiyo sasa hivi kama hayupo, hasa kama Diamond akasema kama hajawahi kuwa hapa. Alikuwa tunakuja kupiga tu picha hapa. Sijawahi kuwa naye.
Hebu bwana tumsikilize hapo H Baba.
Echi baba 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 echi baba ebana e ebana e, nimezidiwa, nimekimbilia kwenye saa, hali yangu ni mbaya, show zimebuma, mi mwenyewe nimebuma, wabongo wamenisanukia na hali mbaya. Acha nitembee na kiki. Na wewe Hanstone, wewe Hanstone unaharibu upepo wangu, mdogo wangu, unaharibu upepo wangu. Ibidi nitumie nguvu kubwa sana kuhusu saa, bila hivyo ningezalilika. Wabongo bwana, huu mtoto Hanstone anataka kuharibu upepo. Konde nene kanishikilia. Da, mambo ni magumu, hali tete.
Okay.
So kama ambavyo tumetoka kumsikiliza H Baba, H Baba bwana anasema nimezidiwa, nisaidieni jamani, Konde Boy kanikandamiza, sasa hivi niko Marekani, ngoja nikimbilie tu kwenye kiki ya saa.
Nimezidiwa, nimebidi nitafute upepo. Kwa inabidi akanue saa ili kuweza kuzima kiki za kuongelewa.
Sasa I say katika vitu vilivyoongelewa ni saa ile.
Saa Diamond. Ya sana.
Kumbe wabongo bwana, wabongo wengi hatuna hela bwana, eti milioni 69 kama watu wengi wametoa macho.
Sasa wale wengi wanaoshinda Instagram hamnaga mtu mwenye pesa anashinda Instagram. Wewe yani pesa ya kwenda kuafford kununua saa ya milioni 60 saa Tanzania, wale wanaona wote wanao comment nini ni watu kwenye issue zake, yani zile issue za maana.
Mbona Diamond pia anashinda Instagram lakini ananunua.
Si ndio huyo tajiri ambaye tunamwongelea? Hata Modoji pia anashinda, anapost. Wale wanaoshinda ku comment nini kila mtu kila page za udaku yupo. Wala hatuna hela. Hawezi kumkuta tajiri anasumbuka kila siku kwenye page za udaku.
Tuna hela za kula.
Tuna hela tu zile ndogo ndogo zile. Kwa hiyo mtu akiona amenunua saa, yani saa milioni 69.
Za saa kweli mtu anaweza kanunua hii. Na Diamond ni mtu ambaye anaweza kafanya kitu akaongelewa hata mwezi mzima. Ni mtu ambaye ana vitu vingi sana. Yaani ana vitu vingi. Alituahidi kwamba kabla jina Marekani atapita Wasafi FM aelezee kuhusiana na mambo ya mahusiano, lakini bahati mbaya hakupita sababu ya mambo mengi sana. Kwa hiyo akashindwa kupita. Kwa hiyo Mondi akisema kwamba iteke mitandao ya kijamii ya Tanzania hata mwezi mzima mzima kama unamuongelea tu yeye. Akishtoa tu kidogo hivi, yani kanua tu saa kwa raha zake mwenyewe, lakini ka trend kila mtu akawa anaongelea Diamond, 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 mara ni feki. Mwijaku jana naye akatoa zawadi na mke wake, anatuambia ile saa kanunua dola 100,000, ile tasbih amenunua dola 10,000, si yani hela nyingi sana, yani almost na ile nanili nini ile kitabu kile cha Mungu kile, ile, akasema amenunua kwa dola 50,000. Kwa hiyo ni almost karibia akagharamikia mke wake anunua vile vitu kwa dola 160,000 akamletea Mwijaku.
Hivi Mwijaku anatunzwa sana na mke wake?
Yeye kila mke wake sana anampenda sana. Mke wake anajitahidi kumweka smart, Mwijaku aweze kupendeza, awe sawa kabisa kama kawa kama dawa. Yuko anamtunza mke wake vizuri. Anajitahidi sana.
Anafanya kazi gani?
Nani?
Mke wake.
Hapo sijui kazi yake. Lakini inaonekana mwanamke yuko
Sababu Mwijaku anadai kwamba gari ile amenunuliwa.
ya na nyumba anajengewa muda sio mrefu. Kwa maana yake ni kuna watu wengine ambao wanaume wengine ambao wanaishi anajengewa muda sio mrefu.
Nyumba? Kwa hiyo kwamba anajengewa kwamba anapewa Mwijaku.
Yeye anapewa Mwijaku.
Hapo yule mwanamke anakuwa anaishi wapi?
Yaani si ndio ile nyumba anakabidhiwa, yani maana yake inajengwa nyumba na mwanamke, alafu naikabidhi ile hatimiliki yote inakuwa ni Mwijaku na nani ni nini Kazula mimba. Hapo anakuwa ile hati ya nyumba hii hapa mume wangu. Kwa hiyo kajengewa na mke wake. La sana ilioje. Unajua unaweza ni kunenepa tu, yani ni kunenepa tu kwa sababu kama kila kitu unatafutiwa hauwazi.
Yule mwanamke ngoja nje nifanye. Yule mwanamke ngoja nifanye mpango.
Anampenda sana. Ana tips za yani hawezi hata kumwacha kwa sababu Mwijaku pia anachojitahidi yeye ni kumfurahisha kwenye engo tofauti tofauti. Mwanamke awe na furaha siku zote. Nini vitu kama vile wanaishi kwa amani na upendo kama wote.
Nilikuwa jana namsikiliza Uncle Zumo pamoja na mke wake.
Sawa.
Walikuwa na Uncle Zumo anasema kwamba unajua katika kumpenda mwanamke na kumfurahisha kuna vitu ambavyo unatakiwa kwanza uvifanye.
Okay.
Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa ukifanya ni kwamba ujue kitu gani ambacho mke wako kinampa stress.
Okay.
Ukishakijua kiondoe. Alafu ukishakiondoa mwanamke akawa huru, pale ndo unaweza sasa ukajenga tips za upendo ili naye aweze kufungua moyo wako kwake.
Sawa sawa.
Akasema kwa mfano yeye kipindi anamuoa huyo mwanamke alimuuliza una tatizo gani? Akasema bwana, mimi na dada zangu wawili, mmoja aishafariki, mmoja ana maisha magumu sana, kwa kuna watoto wao. Wale watoto wao mimi ndo nilikuwa nawaangalia. Inaniumiza kichwa sana. Yule dada ambaye yupo ana mwanaume wake, lakini Uncle Zuma anasema sikutaka kumuuliza kwamba wanaume zao wako wapi.
Itakuwaje sasa? Kwa wapi?
Akasema kwa vile aliponiambia kwamba huu mzigo ni wangu, nikamwambia sawa, hao watoto ni wangu pia, nitawasomesha, nitawahudumia kila kitu.
Tuwasaidia kila kitu.
Mwanamke kuanzia pale akawa free, akaanza kumuonesha upendo.
Akajisikia amani moyoni. Akaanza kuonyesha true love.
Kwa labda Mwijaku labda alishagamfanyia kitu fulani hivi, mwanamke akafunguka moyo wake mazima.
Akasema kweli wewe ndio mwanaume wangu sahihi wa kuishi na wewe na tafanya chochote kwa ajili yako. Ya ndo natakiwa upate mwanamke wa hivyo,
Sio mwanamke wa kila siku wewe tu. Unajua kuna wanawake wana akili mbovu, hata kama anafanya kazi benki, wewe unafanya kazi ya kusukuma mikokoteni, anataka hela yako.
anataka hela yako. Sasa ila of course atakwambia ila wewe unapata hela kila siku, mimi hadi mwisho wa mwezi naomba nisaidie 50,000, alafu imepita hivi. Kawaida mapenzi ndivyo alivyo.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.